Maandamano kesho. Wakikuyu, mimi leo naongelesha Wakikuyu kwa sababu mimi ni Mkikuyu, na nikuambie kitu moja, Wakikuyu, unajua nyinyi ndio mnasema ezi tena maandamano, naenda kufanya kazi. Let me tell you, wewe si wa kwanza ama namna gani, my brother?
Ndio hiyo.
Eh?
Ni kweli.
Kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Sisi wewe you are not the... Wacha nikwambie hizi vitu zimefanyika miaka nyingi. Soma kitabu inaitwa Animal Farm. Kulikuwa na Wakikuyu wa zamani wa siku hizo na Wakikuyu wa siku hizo walikuwa farasi. Sasa hiyo farasi, eh? Ilikuwa inaitwa Boxer. Ulikumbuka hiyo kitabu?
Boxer. Eh.
Eh, Boxer ilikuwa Kikuyu, inasema "I will do my best. Napoleon is always right." Hata Ruto akipandisha unga ikuwe 250, Napoleon is always right, Raila is always wrong. Lakini sasa ilifika siku ya kuchinja hiyo farasi. Unakumbuka Wandia? Siku ya kuchinja farasi, si waliipeleka kwa buchari?
Hiyo farasi. Ilichinjwa.
Si ilichinjwa? Wacha nikuambie Mkikuyu, eh? Itafika wakati wako wa kuchinjwa, na siku yako ya kuchinjwa ikifika utashangaa, my brother. Si unasikia hata kampeni slogan ya Ruto ilikuwa watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, yani wa Kikuyu. Let me tell you, na wakati wa revolution umefika. Nikwambie Wandia, Wakikuyu na Wajaluo wakishikana, something big must happen in Kenya. Wacha nikuhesabie 1963 Mkikuyu Jomo Kenyatta na Mjaluo Jaramogi Ajuma Odinga wakashikana wakalete uhuru. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kweli.
1990 Mkikuyu Kenneth Stanley Njindo Matiba na Mjaluo Jaramogi Odinga wakashikana wakalete multiparty. Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
2002 Mkikuyu Raila Amolo Odinga, Mkikuyu Mwai Kibaki, Mjaluo Raila Amolo Odinga wakashikana wakatoa utawala wa Moi ambao ulikuwa umeongoza Kenya hiyo miaka yote. 2010 Kikuyu Kibaki, Jaluo Raila Odinga wakashikana wakatupea katiba mpya. Saa hii the fourth revelation, Kikuyu Raila Amolo.